Msanii Nandy ameweza kuandika ujumbe kupitia akaunti yake ya Instagram, na hii ni baada ya pressure kubwa ya mashabiki wake kumtaka aanze kuimba gospel. Sasa Nandy, by the way, kilichofanya watu ama mashabiki zake wamwambie kauli hizi ni baada ya kufanya remix ya wimbo wa Joel Lwaga. Nadhani mshikaji wako Esco.
Yeah, mwanangu.
Joel Lwaga, ule wimbo wake unaitwa Mimi ni wa Juu.
Mimi ni wa juu.
Umeona?
Mimi ni wa juu.
So Nandy amefanya remix ya wimbo huu, ameurudia kabisa, ameuimba yeye mwenyewe vizuri kabisa.
Yeah.
Na sasa baada ya kufanya wimbo huu by the way ameutoa tangia Jumatatu.
Yeah, nimeuona.
Ulikuwa huko YouTube, unaweza kaenda kuutazama, na umekuwa ni wimbo ambao umependwa sana, mashabiki zake wameupenda sana.
Yeah.
Wengi wamekuwa wakimtumia DMs, wengine wakienda kucomment kumtaka Nandy pengine aamue kufanya tu gospel, aachane na masuala haya mengine, au sio?
Yeah, kabisa.
So Nandy mwenyewe ameweza kujibu hilo kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo ameandika kwamba jamani, DM zenu naziona na simu zenu nimepata na comment zenu pia nimezisoma. Jamani, mimi nampenda sana Mungu na mimi ni muumini mzuri sana wa kanisani. Akaweka emoji za mikono ya kushukuru ama kusali. Akasema naamini ipo siku nitafanya gospel na kuwabariki wengi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu. Gusa link kwa bio hapo kutazama wimbo wake huu mpya, wimbo ambao ameurudia wa Joel Lwaga.
Swali ni kwamba hiyo caption yake amemaanisha anatamani kweli kuimba gospel huko mbeleni.
Of course inawezekana kwa sababu Nandy sio mara ya kwanza anarudia nyimbo za dini, unaelewa? Nandy sio mara ya kwanza, utakumbuka kuna wimbo ashaufanyaga wa gospel, kwa hiyo sio mara ya kwanza.
Okay. Yeah, wa Angel Bernard ule nikumbushe, na ulikuwa mkubwa sana sana.
Angel Bernard, umeona? Sana. By the way, ni wimbo ambao alikuwa anaupenda marehemu Ruge.
Yeah, hivyo kabisa.
Umeona? So unaweza kuona pengine hata Ruge inawezekana alikuwa anamshauri Nandy ahamie upande huu wa nyimbo za gospel, unajua?
Yeah. Yeah, kweli.
Maybe inaweza katokea siku moja akahamia huko.
Inawezekana Nandy yule bwana mkunaji limemkuta pele.
By the way, umemtaja Mkunaji. Mkunaji naye ni mwimba gospel. Kwa nini hivi wasiamue kutengeneza nyimbo za gospel? Bwana Mkunaji na Mkunwa. Mkunaji na Mkunwa. Mkuna Nandy, Mkunaji ndo bwana Willy Paul.
Eti mkuna.
Sasa wakiamua kutengeneza gospel nadhani itakuwa ina make sense kwa sababu
Yeah, kabisa hiyo point ya msingi sana mwanangu.
kama huku wamependwa na hata kwenye gospel vile vile wanaweza kapendwa, au sio?
Yeah, kwa sababu Nandy vocal ya gospel anayo, ni msanii ambaye akiimba gospel watu wanabarikiwa.
Anayo. Willy Paul naye anayo.
Yeah, anayo pia. Sasa inawezekana na mimi naomba kama basi Nandy ataamua. Unajua mimi ambacho sipendi mimi binafsi mimi napenda kama unaamua kuimba gospel basi uingie mazima huko kwenye gospel, usirudi huko kama Chilambo.
Usirudi tena kwenye Bongo Flava.
Yeye kaamua anatoka kwenye Bongo Flava na kwenda katika gospel, kaenda mazima humo humo.
Yeah.
So mkunaji yule yuko vuguvugu, yani anapiga huku na huku, yani ni yeye mkunaji anapiga huku na huku. Sasa Nandy sasa
Mkunaji ana mambo, nimekuta na siku hizi ana tabia zake, anaandika Instagram anasema hivi, nani ni mkune tena?
kote anakutaka.
Nitafutieni, niambieni ni mkune nani sasa hivi. Umeona bwana mkunaji yuko busy kweli kweli.
Anataka kuna watu.
Anataka kukuna watu.
Tumpe nani?
Haya bwana, hata sielewi sijui tumpe nani.
Tumsukume nani yule nani yule? Tuache kidogo.
Anyways, mtazamo wako ukoje kwenye hili?
Yeah.
Share kwenye sehemu ya comments. Nadhani siku moja Nandy akija kuimba gospel utaonaje?
Yeah.
Ama na wewe unatamani kumuona Nandy akifanya gospel? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Yep.